Bana, kama kawa ni time fresh sana kuweza kucheki na mchongo wa stori kubwa tano za kiburudani ambazo zimekiki leo kupitia Dizzim Online, si ndio? So point ya msingi ni kudondoka kule Instagram, Twitter pamoja na Facebook at Dizzim Online, ukatufata fresh, alafu ukaweza kupata updates kibao ambazo zina kiki kinoma noma kila siku. Usisahau pia kutufata kule YouTube kwa kusubscribe YouTube channel yetu ambayo ni Dizzim Online Official, alafu ukaweza kupata exclusive interview ambazo kila siku waga zina kiki, sawa? So niko na Smile pamoja na mziki ambao wanasababisha kila kitu kinaenda fresh kinoma noma, na nimekujuza kwamba point ya msingi ni kwamba kudownload app ya mziki leo ili uweze kupata ngoma kali za bongo na nje ya bongo ambazo zina kiki kinoma noma kila siku. So unadondoka kule Play Store, then unainstall app yako ya mziki, alafu unaweza kupata ngoma zote kali za bongo na nje ya bongo ambazo kila siku waga zina kiki, sawa? Na kwa wewe ambao unahitaji kuingia Instagram, Twitter, Facebook, Snapchat, YouTube na sehemu nyingine pia, pointi ya msingi ni kutumia mtandao wa Smile leo kwa matumizi ya internet yenye kasi zaidi Tanzania. Smile pekee ndio watu ambao wanaweza kukuwezesha kufanya hivyo vitu vyote kwa urahisi zaidi, sawa? Mimi naitwa Mchopa the best boy. Ai bana, story ya kwanza inamhusisha mtu mzima Nay wa Mitego True Boy. Siku ya Jumamosi bana, Nay wa Mitego aliachia ngoma yake ambayo inaitwa Wapo. Hiyo ngoma ilikuja kuzua gumzo kinoma noma, ilizungumziwa sana kuanzia kwenye mitandao ya kijamii pamoja na kwenye media tofauti tofauti. So mara baada ya hizo mishemishe kuendelea leo, Baraza la Sanaa Tanzania BASATA walitangaza kufungia wimbo huo wa mtu mzima Nay wa Mitego kwa sababu umekiuka maadili ya Kitanzania na baadhi ya kanuni zilizowekwa na Baraza la Sanaa Tanzania BASATA, sawa. So dakika chache baadaye waziri mwenye dhamana ya michezo, sanaa, utamaduni Dr. Harrison Mwakyembe aliweza kutengua adhabu ambayo amepewa mtu mzima Nay wa Mitego chini ya Baraza la Sanaa Tanzania BASATA ya kuifungia wimbo huo. Na Dr. Mwakyembe bana amesema kwamba huo wimbo uendelee kuchezwa katika media tofauti tofauti, na anasema kwamba alizungumza na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania akamwambia kwamba huo wimbo uongezewe tu baadhi ya vitu, Nay wa Mitego aongezee tena vitu vingine kwa sababu amezungumza vitu ambavyo vipo katika jamii na kila siku vimekuwa vikikemewa. So Nay wa Mitego pia amefikisha ujumbe kwa staili. So Dr. Mwakyembe alikuwa Dodoma na akazungumza kutengua hiyo adhabu ambayo Nay wa Mitego alipewa na Baraza la Sanaa Tanzania BASATA. Nay wa Mitego pia amewashukuru wasanii wote pamoja na media kwa kumsupport na support ambayo wanaendelea kumpa kila siku. Hiyo ndio story ya kwanza ambayo leo imekiki kinoma noma kupitia Dizzim Online kwenye website yetu, sawa? Bana, story ya pili inamhusisha Lucas Mkenda, wengi wanamfahamu kama Mr Nice Mchizi, ambaye kitambo hicho alisumbua sana na baadhi ya ngoma ambazo zilikuwa zinafanya fresh kinoma noma, kama Rafiki ni moja kati ya ngoma ambazo zilifanya fresh kinoma noma, Kingasti pia, Friday Night pia ni moja kati ya ngoma ambazo zilifanya fresh kinoma noma. So kama ulikuwa umemisi na unajiuliza mtu mzima Mr Nice yuko wapi, jibu ninalo kupitia Dizzim Online. Leo tumekusogezea Mr Nice amezungumza na ameweza kusema kwamba yuko nchini Kenya kwa sasa, anaendelea na kufanya project zake, na point ya msingi ni kwamba Watanzania na wana Afrika Mashariki wakae mkao kula kushuhudia joint yake mpya ambayo anaiachia. Na joint yenyewe amesema kwamba anairudia ile ngoma ya Friday Night, ngoma yake ya kwanza kabisa ambayo ilitengenezwa na producer Bonnie Love, na anasema kwamba wataifanyia remix kwa sababu ya heshima ya Bonnie Love. Kwa hiyo watu watarajie mishemishi ya kusikia hiyo ngoma yake ikiwa imerudiwa, sawa? Hiyo ndio story kubwa ambayo inamhusisha mtu mzima Mr Nice. Bana, story nyingine leo inahusisha kundi la Weusi Kampuni ambao leo wameachia joint yao mpya kabisa ambayo inaitwa Ya Kulevya, sawa? So mtu mzima Nikki wa Pili, msemaji wa Weusi Kampuni, ametoa maana halisi ya hiyo ngoma kwa sababu kwenye chorus pale kuna baadhi ya mistari ambayo wanasema kwamba umenipa madaraka ya kulevya, sawa? So kuna baadhi ya watu wametafsiri the way ambavyo wao wanaelewa. Nikki wa Pili kupitia Dizzim Online ameweza kufunguka na anasema kwamba maana halisi ya madaraka ya kulevya, hii ngoma amejaribu kumzungumzia mwanaume ambaye anapendwa sana na mwanamke, then mwisho wa siku ule upendo ambao yeye anapendwa analewa nao, alafu anakuja kuharibu familia yake. So ni tofauti sana na watu ambavyo wanajaribu kutafsiri wao, ndio kitu ambacho wamejaribu kukimaanisha kwenye hiyo ngoma. So ameomba pia Watanzania kujaribu basi kufafanua the way ambavyo hiyo ngoma wao wamemaanisha, sawa? So hicho ndio kitu ambacho kimemkikisha mtu mzima Nikki wa Pili pamoja na kundi la Weusi Kampuni. Barnaba Boy Classic leo tuko naye pia mikiki kinoma noma bana. Mtu mzima Barnaba kutoka High Table Sound amepigwa bonge moja la msala, sawa, na pointi ya msingi ambayo imemkikisha mtu mzima Barnaba Boy Classic, yeye ameweza kuzungumza kwamba usiku wa jana ameweza kupata tatizo kidogo kufuatiwa na kuibiwa begi yake ambayo ilikuwa ndani ya gari, na anasema kwamba hiyo begi kulikuwa na laptop mbili aina ya Mac, kulikuwa pia na external mbili, kulikuwa na passport, kulikuwa na kamera na vitu vingine vidogo vidogo ambavyo thamani yake ni kubwa sana. So kwa yoyote yule ambaye atabahatika kuviona vitu vya mtu mzima Barnaba, basi ajaribu kuplay fair, amrudishie, kwa sababu kulikuwa na ngoma ambazo ziko katika external kwenye laptop pia ambazo bado hajazitoa. Kwa hiyo kwa mtu yoyote ambaye atabahatika kuviona vitu vya mtu mzima Barnaba, basi asiliane naye ili aweze kumrudishia jamaa. Bana, hiyo ndio story ambayo inamhusisha mtu mzima Barnaba Boy. Bana, story nyingine inamhusisha CEO wa WCB Wasafi, mtu mzima Diamond Platnumz. Leo ameweza kuchafua hali ya hewa kutokana na vitu ambavyo ameweza kuviposti kupitia akaunti yake ya Instagram. Diamond Platnumz aliweza kuposti cheni zikiwa katika shingo yake, na ukijaribu kuangalia thamani ya hizo cheni ambazo mtu mzima Diamond Platnumz ameweza kuziposti ni kwamba dola za Kimarekani 50,000 ambazo kibongobongo ni sawasawa na milioni 111, sawa eh? Alafu akaposti cheni nyingine za mkononi ambazo thamani yake ni dola za Kimarekani 22,000 ambazo kibongobongo pia ukijaribu kuzileta ni zaidi ya milioni 48, sawa eh? Hicho ndio kitu ambacho kimemfanya Diamond Platnumz aweze kukiki leo kupitia stori kubwa tano za kiburudani ambazo zimeandikwa kupitia Dizzim Online. Asante sana wewe mjanja ambaye unaendelea kuenjoy hizi stori zote kubwa za kiburudani pamoja na michezo, sawa? So kwa stori nyingine usisite kutembelea website yetu ambayo ni www.dizzimonline.com ili uweze kusoma stori kibao ambazo zina kiki kinoma noma kila siku, sawa? Tufuate fresh kwenye mitandao yetu ya kijamii kuanzia Instagram, Twitter, Facebook pamoja na Snapchat at Dizzim Online. Lakini usisahau pia kusubscribe YouTube channel yetu ambayo ni Dizzim Online Official, na bila kusahau Smile pamoja na mziki ndio watu ambao wana hold down hivi vitu vyote ambavyo wamevisikiliza, na nimekujuza kwamba kwa matumizi ya internet yenye kasi zaidi Tanzania, tumia mtandao wa Smile leo ili uweze kuenjoy. Usisahau pia kudownload app ya mziki ili uweze kupata ngoma kali za bongo na nje ya bongo ambazo zina kiki kinoma noma. Mimi naitwa Mchopa the Best Boy, ala mimi kuna Instagram Mchopa the Best Boy, Twitter Mchopa the Best Boy, Facebook Rajabu Mchopa. It is what it is, man. Hai.